Haya, tuanze na ushuhuda. Mungu awabariki. Amen.
Asifiwe. Kwa majina
Endelea tu.
naitwa Ibrahim. Mimi si mgeni hapa.
Ni mwenyeji.
Mimi mwenyeji hapa. Ushuhuda wangu ni kama venye Pastor amesema hapa. Pastor Samuel venye amesema, mimi ni mmoja wa nini?
Wa usharati. Wewe. Bamu tamu.
Si usherati.
Go. Sasa amesema Pastor Samuel yeye amesema alikuwa msharati wa kuvuta bangi.
Si usherati tu peke yake.
Na vitu vingine tu.
Hata
Hii hapa. Ndio hiyo. Ongeza kidogo.
Si usherati tu peke yake. Na starehe pia. Mimi nilikuwa ni mtu mwenye kupenda starehe sana.
We. Starehe gharama. Wewe uliziweza vipi na ilikuwa ni gharama?
Yeah. Nilikuwa nikija hapa lakini nilikuwa sitaki kusema kabisa yani. Hiyo ndio ilikuwa iko kwenye roho yangu.
We.
Wanasema mwenye atahubiri ahubiri, aseme venye atasema.
Like, unaona, pigeni makofi. Wangapi wako hivyo hapa? Tusaidiane. Wangapi wako hivyo? Yule mama. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kifungu jana niliwasomea watoto. Amen. Nimekuwa nikikirejelea sana hicho kifungu. Amen. Alikuwa si yeye, bali ni ile dhambi kaayo ndani yake. Amen. Unajua ukiwa na dhambi ndani yako wewe usikii. Amen. Hata uambiwe nini unaona unaonewa.
Ya, nilikuwa niko hivyo juu ni nini? Yaani nikisema hata nani aseme hapa yani. Hata ubiri vipi? Aseme sijui usherati sijui nini. Yaani mimi naona ni kama niko sawa yani.
Yaani unaona wewe utamu tu.
Mimi naona utamu tu.
Gaiwa gwa gaiwa gwai. Baba Yesu we. Jamaa naona utamu. Yaani hata ukimhubiria anasema wewe usininyima utamu wangu. Kwenda zako pastor wewe. Wewe.
Ya, ilienda hivyo mpaka ikafika wakati mimi nilikuwa nataka kutoka hapa.
Kwa sababu ya kwamba imezidi.
Imezidi maana sasa kila nikija hapa story ni hizo hizo.
Lakini afadhali wewe kwa hivyo na usemi ni roho gumu la shetani.
So nilikuwa na roho mbili mbili. Nitoke, kuna nyingine nilikuwa nasema nitoka, kuna ile nyingine nasema wewe endelea kubaki tu pale pale. Sasa tukavutana mpaka dakika ya mwisho. I think nilikuja hiyo watu wa Harambee, nilichangisha pale pesa. Hiyo Jumapili ndio ilikuwa siku ya kuwa nitoke. Hiyo pesa sikuleta mwenyewe hapa.
Nilifanya kutumana.
Nilifanya kutumana nikamwambia wapelekee hiyo pesa huko.
Wakawa wamezidi sana.
Wamezidi. Lakini nilikuwa nikifikiria ni pesa yenye ilikuwa imeandikwa kwa kitabu yenye ilikuwa nafaa nitoe. Sasa nikasema kuliko kuwafanyia unyama, acha tu nipeleke hiyo pesa yao huko. Sasa akikuuliza niko wapi, wewe mwambie mimi nimesafiri.
We.
Nilikuwa niko tu kwa nyumba pale.
We. Alafu ikakuwaje mpaka leo unaongea?
Sasa kuna siku nini yule mchumba wangu alikuja hapa, mlikuja ongea naye pia. So ulivyoongea na yeye usiku akaniambia wewe umeambiwa na pastor, wewe nini hiyo mambo yako yenye unafanya, wewe utayafanya mwisho nini utaumia mwenyewe. Sasa imeenda saa hii
Imekuwaje?
kwa mahali nimefika hata sijui naenda wapi.
Yaani unaenda tu.
Ndio naenda tu hata sijui.
Lakini hujui unaenda wapi.
Hata sijui naenda wapi. Na sasa ukiangalia nini Starehe nimepunguza, lakini haya mengine sasa hata
Kwani unawapa nini mpaka wanakufuata? Unawapa nini mpaka wanakufuata? Eh?
Sasa unajua
Sasa ni mmoja ama ni wengi?
Si mmoja. Unajua ni nini? Wanawake maana wako na aina nyingi. Kuna yule mwenye utampata
Unasikia wanawake? Unaweza kuwa squad kwa mtu mmoja, alafu unasema ni wangu huyo. Kumbe umewekwa kama kirozo. Sasa yeye anachagua tu chepu hii, mwembamba, munene, mfupi, toli. Eh? Yaani karoka tamaa tu kanasema huyu si niende naye.
kwenda naye.
Eh.
Unajua ni nini?
Ni nini?
Kuna yule mwanamke mwenye unaweza mpata ukamtongoza, na kuna yule mwenye ukimwangalia tu unajua huyu nikimpata
Ataingiliana.
ataingiliana, maana sasa mwenyewe anaanza kujisponsor tayari.
Ushapata hapa? Hapa.
Hapo bado.
Ah. Jamani. Eh, yaani kuna style kuziangalia tu. Limebaki jivu tu. Tambara. Bado lichukue tu. Eh? Wanawake. Wanawake oye. Mpo. Mpo. Ni mke wa si wewe wenye tabia hizo. Ya kwamba kila mmoja ananawia. Amen. Wengine mpaka anaoshia mavi. Si unapenda waume? Watu wacharazwe. Yana watu wengi sana. Ya kwamba unamwambia lakini kuna kitu kwa roho yake inasema wewe huwezi ninyima ndoa yangu. Amekiona kuwa ni target. Sasa amesema sijui ni wapi nimeelekea. Maanake sasa sioni kama nifanya vizuri sasa. Yaani Mungu amemnenea, amemgusa mwenyewe. Na kitambo muone mwanamume amesimama hapa anaongea hiyo, wewe fikirie sana. Na watu walipewa roho ngumu. Amen. Si kama mwanamke. Kuna wanawake wengine wanaotumika maroho za manjet, anazuia kinga ile inaitwa bullet proof. Yaani hata neno linagonga linarudi. Haingii. Ji bullet proof. Jinyang'au la Yerusalemu. Sugu tena likija linakaa huko mbele mbele. Mwambia kukaa kaa kiti ya nyuma, nakwambia hujui kama ni kiongozi. Uongozi wa bullet proof. Amen. Yaani akaambiwa mgeni basi ni kanisa limejaa, wewe kaa hapo simama, nakwambia. Yaani umeona mtu mwingine wa kuniondoa ni mimi. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Maroho. Mwanangu nakuombea.
Ndio ni nini?
Eh.
Yaani kuna wanawake wengi sana niliwadanganya, nikamwambia nitakuoa.
Eh. Amen. Wangapi wakiambiwa hivyo wanasikia ya kwamba ashaolewa tayari? Yaani ukitaka kuweza mwanamke mwambie mimi anakuja kama ile inaitwaje lile la kutembea mpaka juu ya nyumba. Bulldozer. Amen. Linakuja hivyo fresh. Sasa unasikia? Amen. Unasikia wewe ambao liliambiwa utaolewa? Utaolewa? Atakuwa wewe kadude kako. Eh? Si unijibu? Eh? Sasa zote kwa simu hata ukitumwa. Eh? Umetuma nini mama? Sababu ya chatting mambo wewe bibi niko karibu kukuoa. Hii neno nitakuoa limeenea sana. Amen. Uliambiwa nitakuoa? Eh.
Uliambia wangapi?
Wale wenye niliwaambia mpaka sasa wananisumbua ni watatu.
Wale nitakuoa.
Mpaka sasa wananisumbua sana.
Hata ule ulimtangaza hapa.
Yule ni special yule.
We, asingesema hivyo ningempigia simu leo. Wewe mwizi, lakini hata hivyo wewe. Yule mtoto alikupenda sana.
Unajua sasa mambo sana.
Alikupenda sana.
Maana venye nimemtingia singekubali.
Wewe ukimwona na mwanaume mwingine unasikia?
Aweza kanyaga kwa nyumba.
Na kwa nini tunafanyia wenzetu hivyo?
Unajua mimi hata sielewi kwa nini.
Tamaa tu.
Sasa unajua nao wengine nao mtu anajileta mwenyewe.
Sasa akijileta mwenyewe, siwe mkatae. Si mkatae tu.
Sasa kumkataa kwake sasa.
Kwani ukimwambia wewe mimi niko na wangu, atakufanya nini?
Sasa hiyo time mimi nilikuwa sijapata mtu. Ndio maana nilikuwa.
Na sasa si ulipata, mbona sasa usiwaambie?
Sasa unajua wengine ving'ang'anizi vile vile. Mtu haelewi.
Kuna king'ang'anizi hapa? Ni wengi sana. Hata mtu anajua ya kwamba kuna mtu. Anajua kabisa ana ndoa ya mtu, lakini utajitendekeza naye ujue tu yuko vipi. Amen. Jamani, simuseme tu ni kweli. Wewe nawe unasumbuliwa na nini? Yeye amesumbuliwa, amesema mimi hata sielewi. Na wewe unasumbuliwa na nini? Kwani umekuwa window shopping supermarket? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona vile ambavyo wanaume wanawadalalisha, kwa sababu unajitendekeza mwenyewe, kwa sababu unajikwerepeta mwenyewe. Wacha mwanaume akuite, wacha mwanaume akutongoze. Amen. We. Sasa
Sasa jana usiku ndio maana nilikuwa hapa mbele.
ulishikwa.
Ilifanya hesabu yani.
Oh, ulipiga mahesabu.
Nilipiga mahesabu. Kusema kweli pastor, juu wale wenye nilikula nao starehe ni wengi. Sasa wale wengi si wale wenye niliwafuata
Ni wale walikufuata,
na wale walinifuata. Sasa wanawake wenye niliwatongoza mwenyewe kwa mdomo ni watatu.
lakini waliokufuata hawahesabiki. We.
Sasa kati yao watatu nilijaribu nini kusolve hiyo tatizo. Sasa hao wawili wamekubali
Kwenda na huyu mwingine.
kwenda. Huyu mwingine sasa ndio special sasa.
Oh, sasa ndio maana hutaki hiyo maroho tena.
Sasa siyataki hiyo mara, yani
Bwana pigia Yesu makofi bwana. Mimi napenda vijana mtu akiongea hiyo kitu. Napenda. Tena unasimama mwenyewe unakiri. Lakini mwanangu usikiri ukabadilika tena.
siwezi badilika maana yake mali na sina.
Wamekula nzige. Amen. Unaona vile wanakuangalia nzige. Wapo nzige hapa? Waliokula mimea mpaka ya Farao. Amen. We. Wakakumaliza kabisa.
Walinimaliza sasa wa.
Sasa ukaona haya afadhali hii niachane nayo.
Maana ile mara kwanza nini ulivyokuja tuombea kule mara kwanza kule Jembeni. Kazi yangu ilikuwa tu nzuri yani. Sasa shida. Sasa siku zingine wanakaa nasema labda ni ile kanisa yenye naenda ndio imepoteza pesa yangu.
Unafikiria na kumbe ni wanawake.
Sasa sielewi.
Kwani wanawake nao walikuwa wapatii pesa?
Nawapatia lakini sasa sisi zilikuwa zaja. Nawapatia lakini bado zaingia.
Sasa wewe ukipata mwanamke mwenye kizapi?
Sasa yule bibi aliniambia hivyo sasa bwana huyu
Amen. Ulipata mwenye kizapi?
mimi aliniambia hivyo nikamwambia wewe na story zako mimi hata sikuelewi. Sasa kitabu ndio nini?
Amen. Unajua sio wanawake wote unawapatia pesa yako ni wazuri. Amen.
Kuna watu walienda kwa waganga. Amen. Wawe na mvuto wa kwamba kila mwanaume atakayemwambia kama ana mapeni afanye nini? Atoe bila kusi. Huyo mwanamke anaweza kupewa 1000. Wanaume. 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 We, nauliza swali. Ndicho kile unachomwachia mpango wa kando. Amen. Sasa unaona kule nje zinaenda zinaenda. Tena si kwa mtu. Ukikama umepanda kwa gari, unajifanya msamaria mwema. Si. Kata na yao. Amen. Umeshuka mahali kwenye
Kweli. Sasa yule mke wako ako na nguvu. Unajua
wako na nguvu.
wataka mambo ya haraka haraka, yaani haraka haraka alafu baadaye urudi mitini.
Amen. Huko ndio kuweza wanaume. Na hiyo ndio shida ya wanaume wengi ambao wanatamani nje. Anaweza kugombeza mke wake, akamgombeza na akatoka na pesa pale nyumbani na asiache kitu, lakini ameweka target, ni lazima nipitie pale. Amen. Nimpatie ndo niende. Na huko Medina sina. Sina, kama uamini piga sasa. Umezifinya huko na matano. Amen. Atatoka kama pia amehara yuko hivi. Amen. Akifika kule mbele ndo anazitoa vizuri. Amen. Akiambiwa na yule mke wako ambaye uko pale asema ah, yule. Yule kwao ni wachawi, mimi siwezi kuishi na yeye. Amen. Anang'ang'ana. Kija kufika na kwa baby. Baby. Unachukua maji ya moto, unapanda pandwa kule nyumbani. Haufanyi maana uachi pesa ya maana ya kwamba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nawasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo?
Amina.
Mimi na mimi sijambo. Kwa majina naitwa Jackson Mkala, nimeokoka. Yesu ni Bwana.
Amina.
Hapa niko nyumbani.
Amen. Pigia Yesu makofi na nyumbani kweli. Kijana wangu nampenda sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ndio niko na shuhuda mbili, kamoja kadogo, kamoja kakubwa. Basi sijui nitaanza na gani.
Anza na kadogo, maliza na kakubwa.
Bwana Yesu asifiwe. Jumapili iliyopita hii ya juzi sikuwa hapa. Nilikuwa hapa nikakutana na mchungaji hapa, nikamweleza shida zangu, akanieleza shida zangu. Shida yangu ilikuwa ni kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi ambayo tunafanya tunaenda, lakini sasa malipo ndo hakuna. Sasa hii ni pesa nyingi, karibu shilingi 50,000 kwenda juu, na hatujalipwa. Na kila siku kazi inaenda. Sasa wale wenzangu sasa hivi mwezi mzima hawajaingia kazi, na mimi sijasimamishwa. Sasa ikawa ni tatizo ngumu kwangu ambalo siwezi kulitamka, lakini nimevumilia, nimechoka. Sasa juzi kamwambia mchungaji hapa, mimi niko na matatizo, nahitaji kazi, nipate kazi. Mungu anifungulie nipate kazi. Mchungaji kamweleza, akaniombea, na kusema kweli ile kazi imepatikana.
Amen. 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 Kwani una wivu?
Bwana Yesu asifiwe.
Ay, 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 ay. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu anaweza, peke yake anaweza. Ipa. Yesu anaweza, peke yake anaweza.
Peke yake anaweza.
Mwamini anaweza, Yesu anaweza. Aya, pigia Yesu makofi mazuri.
Yesu anaweza. Yesu anaweza peke yake anaweza.
Yaani anakutoa mahali alafu nakupeleka mahali palipo na donge nono. Neema ya Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa nilipopata hizo ripoti, kuna mtu huwa anakuja hapo kazini, anaweka pikipiki yake hapo, anaenda kazini usiku, saa nyingine anaenda hiyo anapewa wiki, anaenda mchana. Sasa mimi nikamwambia hii kazi yangu hapa naipenda, lakini sasa sioni tena na matunda kuwa mazuri. Niangalie nafasi, kama nafasi itakuwa imepatikana kule utaniambia. Basi nikaongea tu mchezo mchezo. Alimaliza wiki baadaye akaja akaniambia, pale siwezi kuambia kwamba kazi hakuna, kazi ziko.
Kila mwaka watu wana retire pale. Lakini wacha nikaongee na mkubwa, jioni nitakuja kujibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikakaa jioni, sikukutana na yeye, kesho yake nikakutana na yeye asubuhi akiwa anaenda mchana kwa Jumamosi. Akaja akaniambia basi ile nafasi sasa imepatikana.
Amen.
Sasa sikiza mimi majibu yako, nichukulie kama kuna karatasi ya kazi nipatie, naende nayo alafu nisikize mimi. Kaja nikampatia karatasi, akaenda nayo, kapokelewa.
Amen.
Akaambia huyu kijana hakusoma lakini ni mzuri kwa kazi.
Ni mzuri. Amen.
Basi nikachukuliwa huko.
Ukachukuliwa.
Amen.
Ukachukuliwa.
Amen.
Yaani hakuangalia maelimu wala nini.
Amen.
Kibali kilikuwa. Yesu alikuwa ametangulia. Amen. Tunamwona huyu kijana, utakula jeuri yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huyu kijana anacheza sana. Utamwona anaongoza kundi. Aya. Alafu kwa nini Mungu asi we ikazidi hapo kazini mpaka uongeze cheo, alafu andike yani mpaka waambiwe tafutie wengine uje uchukue ama gulusumu wangu hapo.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikasema yani Mungu tu atukuzwe. Nataka yani siku nikiingia hapo kazini niangalie Mungu nitampa nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Hizi za huko sasa tu saa nyingine naweza piga simu kasema jamani nimeshikwa na shida nataka pesa. Ukatumia shilingi 500.
Ah.
Sasa 500 itamaliza shughuli saa ngapi? Kasema acha zikae, kama watatulipa watulipa, sipolipa basi wakule pesa yao.
Amen.
Sasa Mungu alipofungua hizo njia, sasa nasubiri tu majibu huko, wakati wote naweza itwa nikaingia kazini.
Ah, ushaitwa tayari. Ushaitwa tayari kwa jina la Yesu. Mungu akubariki na Mungu akuongoze.
Amen.
Amen.
Naingia kwa shuhuda kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akina mama mko?
Tuko.
Sijui kuna kina mama ama kuna wanawake maana.
Ah, wote wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitasema kitu kidogo. Niko na huzuni lakini nitasema maana kama kitu kinaingia kwa moyo alafu kinaanza kukufinya lazima ukitoe.
Amina.
Mimi nitasema kitu juu ya mke wangu. Mke wangu yuko na matatizo tangu nilipomuoa mwaka jana mwezi wa 6. Nakumbuka vizuri sana kama sisahau. Na wakati nilipokuja naye kwa nyumba alianza kunitajia mambo ya kwenda Warabuni. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nimeanza kuchumbiana na yeye, kwa sababu ile ni msomi, alimaliza form 4 na akaenda kompyuta, akasomea Kinango kompyuta. Kwa wakati nimeanza kuchumbiana na yeye, wiki ya kwanza au mwezi ulipokuwa ameingia mwezi wa kwanza, ndio alikuwa naye ndio ameanza masomo ya kompyuta. Ndio nikapelekwa huko, kaenda kukutana na yeye, tukazungumza na tukaelewana. Akawa sasa na afanye shughuli na asome pale mpaka amalize ile shule, ndio tuangalie mambo yetu ya ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tulipomaliza hiyo story, mimi nikarudi. Lakini baadaye alikuja akanizimia simu.
Kitambo ama sahi?
Wakati huo bado sijamuoa.
Oh.
Sasa akaenda mwezi wa pili, mwezi wa tatu ndio akawa anakalia mtihani. Nikamwambia mama yake, kwa sababu tulikuwa tumekaa na mama yake wakati huo nakumbuka. Tukakaa na mama yake akanieleza shida za mtoto wake, nikamwambia mama hata hakuna shida. Kama ni mtihani mimi mtihani nitamlipia. Mtihani mwenyewe ulikuwa ni shilingi 3,500.
Mapenzi ya.
Nikamwambia hiyo hata sikutie wasiwasi mama, nitailipia.
Sababu nishapenda.
Kwa sababu mtoto wako nimempenda naye amenipenda.
Au sio?
Nitasimamia
Hebu pigia Yesu makofi. Mapenzi hayo.
Na tukaendelea mchezo mchezo hivyo mpaka ile pesa, wakati mtihani unaisha kama wanaanza, nikamtumia pesa, nenda utoe upeleke huko, usije mtihani ukakosa mtihani kwa sababu ya pesa.
Simba.
Pesa imekutumia mapema, pesa ndio hiyo. Alienda akatoa za mtihani kule, watu wanamwaga soda nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wanakunywa soda kule.
Wanamwaga soda.
Sisi tumependana.
Oh.
Ameketishwa na wazazi na wakaulizwa mmependana, tumependana. Kwa hivyo tumie huyu huyu.
Huyu huyu.
Kwa hivyo tukule, kuleni hakuna wasiwasi. Watu wanakula.
Ah, si wewe. Na mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi kwa sina wasiwasi, mimi niko kazini, mambo yote kule anafanya, nimetumana tu vitu nendeni kule. Mwenyewe niko kazini. Na nikesha asubuhi nalala, Pigiwa simu, basi tushamaliza shughuli sasa, lakini mwenye ametuacha tukusanyike hapa bado hajafika. Akapigiwa simu akasema sasa hivi tunafunga funga aje nyumbani. Siku yake ingia nyumbani. Sasa kwa kule wazee wanasikiza mimi sasa. Nijue mwizi atakuja lini kuchukua bibi yake. Bwana Yesu asifiwe.
Oh.
Lakini mimi sikuwa na wasiwasi, nikamwambia wacheni, siku Mungu akipanga mtaniona. Hata baba akawa ananikimbiza kimbiza hivyo, akamwambia mzee tulia kwanza. Nitamleta nyumbani atakula nini bado sina pesa.
Amba una ile confidence kwamba nishamlipia kila kitu, ni mimi mtu ni mimi.
Sasa hii iko na morali kwamba kaza mwanao ataka kumuona.
Na kule nyumbani nako kuna kajamaa.
Sasa mimi nikamwambia baba tulia, tu usiwe na wasiwasi. Nikatulia wiki ya kwanza, mpaka kwanza akaja akanipigia simu, mbona mzee umetulia? Tena wazazi wake ndio wananipigia simu mimi. Nikasema hata hakuna tatizo lolote. Mimi mwenyewe najipanga huko, nitakuja hata kama siku ikija nitakuwa nitawaambia nitakuja lini. Bwana Yesu asifiwe. Nikatulia. Nafika siku ya Jumamosi nikapigiwa simu na mjomba wake. Ah, mjomba vipi, mbona umenyamaza hivyo? Hatukuelewi. Nikamwambia hata sasa kwanza niko Kinango nimeshuka sasa kwa gari. Na hawajui kwamba leo nitachukua mgeni wangu, hawajui. Ndio akaniuliza, nikamwambia basi vile ambavyo nimekuja, nikamwambia nimejipanga kuchukua mgeni wangu. Na akanambia mjomba, hata usiwe na wasiwasi. Kama umepanga hivyo, wewe kaa hapo uchelewe ufanye nini, lakini uhakikishe mgeni wako utaenda naye. Nikatulia. Baada ya jisali moja nikapigiwa simu, nikaambiwa tuko njiani twaje. Akabidhiwa mgeni wangu. Corona nayo imezidi mpaka sasa watu wanasimamia kwa mabarabara sasa watu wasipite.
Kwani ni juzi?
Si unaona mwaka jana mwaka corona.
Wewe. Na ukatafuta tayari mtoto?
Na nikaenda, wakati nilipopewa alikuja na wifi yake. Kaja nikapewa maneno ambayo amepewa kule na wazazi wake, kayapokea. Akasema hata msiwe na wasiwasi.
Yakatekate manake mwambie ni wengi hapa.
Hata sasa inamaliza.
Naona masikio vile yamekunjuka.
Sasa wakati nimemleta kwa nyumba akaanza zile tabia za kwamba mimi nilikuwa nimetafutiwa nafasi Uarabuni, nataka kwenda kutafuta pesa.
Na bado ni mpya.
Na bado ni mpya, hata wiki yenyewe hajamaliza. Sasa mimi nikamwambia hayo mambo yako mnaona nazungumza hayaingii kwa akili yangu. Niwache kwanza nimalize ugeni wangu mimi na wewe. Tutafanya hiyo maneno.
Jamani, hata kama ni wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Basi akawa anaongea hivyo mchezo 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 mchezo, tangu anaongea akiwa na mimi mpaka anaongea akiwa na wazazi wangu, mpaka wazazi wakajua kumbe huyu mtu amepanga kweli. Sasa hiyo amepata ujauzito, hata yuko karibu kuzaa. Akaja akanitamkia akaniambia, Baba William, nikwambie kitu. Mimi kwanza vinyi ambavyo nimechoka nataka kuenda, huyu mtoto nataka nimtoe na niende Uarabuni.
Na ulikuwa ushamuoa.
Nikaja sasa hata yuko na mimba, yuko karibu kuzaa.
We.
Na nikamwambia
Wanawake wengine wana akili zao hapa.
usitaki kuniharibia mtoto kwa sababu ya safari kwenda tafuta pesa.
Tamaa.
Leo ujauzito wako nipatie mtoto wangu vizuri akiwa mzima, alafu ushike njia uende. Hata nikienda kufuga huyo mtoto. Alikaa hivyo kasirikiana, mara nampigia simu ashiki, hivyo hivyo tukakaa. Nani ujauzito wake ukazidi, akajifungua vizuri. Lakini sasa wacha tu nivute hiyo picha hapa juzi tayari alipokuja. Maana huwa huko nikimuita huko hataki kuja. Kwanza ukimuita na kuuliza nitakuja siku ngapi? Nikamwambia mimi ndio mwenyewe najua vile ambavyo utakaa.
Si ni wangu.
Sasa alipokuja huko juzi, maana hiyo wiki yenye alikuwa anakuja naye hapa ndio alikuwa amekuja Jumatano yake. Sasa juzi siku ya Jumanne nikapigiwa simu. Nilikuwa nimetoka hapo barabarani. Nikapigiwa simu na mtu ambaye simjui, mwanamke. Akaniuliza mama Kendegwa yuko? Nikamuuliza basi hata huyo mwanamke, huyo mtoto, huyo mama, huyo mwanamke mwenye namuulizia mimi simjui. Akakata simu. Akapiga tena, pole, nilikuwa nataka Mama William. Mama William si ni mke wangu, eh. Nilikuwa namtaka yeye. Nikamuuliza nataka nini? Akaniambia mimi mwenyewe ndo najua chenye nataka kuongea na yeye. Wewe ni nani? Akaniambia mimi dada yake na niko hapa Likoni. Dada yake yupi? Lakini mimi sikumjua kwa sababu kwa sijaenda. Baada ya hapo mimi nikawa nikachelewa kurudi nyumbani. Nikampigia simu nikamwambia kuna dada yako anakutafuta. Kwa hivyo fungua simu. Kumbe zile laini yeye sasa yuko na laini tatu, mimi najua moja. Akaniambia sawa. Alitoa ile laini ambayo najua mimi na akaweka ile ambayo inajulikana na yule.
Sasa ukipiga mteja.
Nikipiga mteja. Sasa mimi nikafanya shughuli zangu karudi kwa nyumba mapema ili nijue ameongea naye ama bado hajaongea naye, maana sijui kuna shida gani. Mimi karudi nyumba kwa nyumba mapema. Nilipofika pale nikawapata washazungumza tayari mambo yao. Lakini amepaki nguo, yaani ameoga, amevaa nguo na nguo zote ametia kwa bagi.
Yuko mlangoni sasa, bagi ashalitoa nje. Nikamuuliza uenda wapi? Sasa hiyo nimempigia simu nikamwambia bandika chakula naje, kwa sababu time za kazi ziko karibu, niende kazini. Kweli aliwasha gesi akawekelea sufuria la maji, kifika maji inachemka, lakini mwenyewe anavaa nguo anaenda. Nikamuuliza tatizo nini? Akaniambia mimi naenda. Umefanywa nini? Kwanza nani ambaye amekwambia uondoke? Akaniambia mimi naenda na naenda nyumbani. Saa hiyo hakuna gari ambayo inaenda huko, ambayo gari ambayo inaenda huko ya Lala Samburu na yapitia sehemu nyingine inaitwa Bumbuli huko ndani. Sasa mimi nikamwambia hautaondoka, kachukua ile bagi karudisha kwa nyumba. Akawa anataka kuondoka vile. Nikamwambia hautaondoka mpaka unijibu haya. Fare yenyewe nilifanya kumtumia fare. Akaniambia usinitumie hiyo fare, nimechukua pesa kikundini, nitakuja lipe ukirudi. Lakini hiyo siku anaondoka, mimi najua ile pesa ambayo nilikuwa nimemwekea ameitumia amemaliza. Sasa mimi nikatatizika pale. Sikumruhusu akaondoka hiyo Jumanne. Kilijamu basi asubuhi nilipotoka kazini, maana ile chakula hakula, hata mtoto mwenyewe hakula chakula. Mtoto alikesha kulia na njaa mpaka asubuhi. Nilipigiwa simu na jirani ambaye tulikuwa tumepangisha nyumba pamoja, akaniambia basi mtoto analia na njaa. Niliumwa na moyo, nikaenda kumchukulia viazi kwa duka, nikaenda kupelekea. Nikachukua mtoto wangu nikamlisha viazi, alikula, akatulia, nikamnywisha maziwa, mimi nikarudi kazini. Nifika kwa nyumba asubuhi, ile chakula bado iko vile vile. Kwanza hakupika chakula, nilipika mimi, maana alikataa akatoka. Nikamwambia kubembeleza, maana tumbo ni langu. Kapika chakula, mimi nikaenda kazini. Sasa hiyo Jumatano asubuhi nikamuuliza, hakunijibu lolote, kamua au sitaki aniweke stress hapa. Kaenda kumtafutia fedha, mtoto bado ananyonya, aende Warabuni. Sasa nikaja kwa wazazi wangu nikawaambia, huyu mtu sana ananitatiza. Ameniruhusu nimetoa vitu sasa hivi bado kidogo namaliza, na sasa ameanza hizi tabia. Na hizi tabia imeanza kitambo tangu hata hajachukuliwa.
Yaani kuna mwingine hapa anatamani ndoa kama nini, alafu mwingine anachezea ndoa.
Sasa mimi nikamwambia kama umeamua kwenda Warabuni mimi sitakuzuia kwa sababu hilo gari nimelikanyaga breki, lakini nasikia limeelemea kwa mteremko laenda. Wewe kama utaenda wewe nenda, lakini ukitoka kwangu hakikisha umeosha mikono, ukienda uende salama. Mimi nakuombea Mungu ukapate kazi upate pesa. Na ukienda huko usikumbuke tena kuna Jackson nyuma ananingojea. Hiyo story hakuna.
Sasa wewe
Na ukikaa ajue kwamba wewe hauko kwangu tena.
unampenda mke wako,
Ninampenda vizuri sana.
unataka aende ama hutaki asiende?
Mimi sitaki aende.
Na unataka mumuelewane, nataka mukae pamoja yani, basi mtakaa pamoja, hakuna mahali anaenda.
Nataka tukae pamoja. Kuna ndugu zake ambao watoto wa mamake mkubwa ndio ambao wanamsukuma sana, wachana na huyo mwanaume. Sasa kule kwa yule baba yake alikufa kitambo, sasa ni matanga ya mwisho ndio inakaribia, ni tarehe 30 mwezi huu wa tatu. Mimi nikaandikiwa shilingi 7,000 na nikazitoa cash.
We.
Nilipozitoa kumbe wenyewe kule hizo pesa zinaenda, lakini yeye na mama yake ndio anajua zile pesa zinaenda kivipi. Kuna zingine zitakatwa ziwekwe tikiti ya kwenda kule. Hiyo story alinifungulia juzi hapa nikashangaa.
Wala
Nikatamani hata kama hiyo pesa sikutuma. Lakini sasa nikaamua acha nikamweleze mchungaji nikamweleze.
hakuna mahali anaenda. Wewe acha nitakuombea.
Asante. Mungu awabariki sana.
Ni sawa, usiondoke. Wewe na huyu wote mnahitaji maombi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Namshukuru Mungu. Mimi jina langu naitwa Grace Mwarandu. Ninashiriki katika kanisa la Huduma MJC Tiribe. Nilikuja juzi kutoka Tiribe. Nilikuwa na kijana wangu anafanya kazi ya tuktuk hapa Mombasa. Akashikwa jioni, sikujua na mzazi wake hakujua. Akalala pale polisi kwa sababu simu babake ndio alikuwa yuko nayo. Ikabidi mimi nitoke nyumbani nije nimwarifu kwamba mtoto wako ameshikwa na sasa amefikishwa amepelekwa kotini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kutoka jana nikaamka asubuhi nikapiga mguu mpaka jela baridi kule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kufika pale nikaulizia, nikaambiwa hakujaingia kijana kama huyo.
Ndio.
Nikaambiwa wewe shika njia uende Shimo la Tewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nikawa sina fare, sina chochote. Nikapiga mguu mpaka huko Shimo la Tewa. Bwana asifiwe.
Wewe unaona sasa maana ya mzazi jamani.
Nilipofika pale na ule baba yake tukaulizia tutampata Mzailandu hapa, alishikwa akaletwa hapa na kisasi cha tuktuku, alikuwa hana lenses.
We.
Tukaambiwa mmempata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nilipofika pale mimi sikuingia, manake nilipoingia pale ofisini shetani alinikamata, nikaanza kuharisha pale na tumbo likaanza kukata, mikono miguu siwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikatolewa nje, lakini mzazi akaingia pale ndani kwenda kuona mtoto wake.
Akaambiwa hawezi toka mpaka shilingi 10,000. Nikiangalia nyumbani, mimi mwenyewe sijui naelekea wapi.
Hata mwenyewe umetembea na miguu.
Nimetoka kwa miguu kutoka feri mpaka jela baridi na nimetoka mpaka Shimo la Tewa, sikujui lakini nimefika.
Mtwapa. Majengo. Mtwapa.
Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka hapa saa 11 mpaka nafika kule kitu saa 5:30. Na sikumuona mtoto wangu lakini babake alimuona. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli mimi kama si Mungu jamani, sijui ningekuwa wapi. Kwa sababu nilikuwa na shida nyumbani kwenye ndoa yangu, niko na mama vyaa, lakini shida yenye naipata ni Mungu anayejua. Bwana asifiwe. Sasa kufika natoka hapo Shimo la Tewa kufika feri, nikampata dadangu anaitwa Mama Kenema. Bwana asifiwe. Hata nilikuwa sijui kwamba yuko huku, lakini kwa ile feri imejaa tu nikakuta mtu ananigusa kwa nyuma, nikiangalia hivi ni Mama Kenema. Akaniuliza watoka wapi, nikamwelezea. Bwana asifiwe. Sasa akaniambia usilie, wacha uko na dini gani? Nikamwambia mimi ni Mkristo, ninashiriki kati ya kanisa la MJC Huduma Tiribe. Pastor wangu anaitwa Pastor Benson. Sasa akaniambia kesho nifuate nikupeleke kanisani ukasaidiwe. Jamani, mimi mwenzenu ninaomba usaidizi kwa sababu shilingi 10,000 kwa saa hii sina. Hapo nyumbani bwanangu kazi hana, ni ya kuchoma nyama.
Ah, Yesu ashalipa hiyo.
Sasa mwanangu nataka atoke.
Yesu ashalipa hiyo mama.
Nikikosa kutoa hiyo pesa mtoto wangu akae pale miezi 4. Bwana Yesu asifiwe.
Atatoka kwa jina la Yesu. Uchungu wa mwana ajuaye ni sawa. Najua vile nitamshughulikia. Mwache hapo, nitamwombea. Mpatie mic huyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa majina naitwa Mbozi Rehema Mpenenda, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nimesimama hapa kwa ajili ya mamangu. Nina ushuhuda mamangu.
Ndio.
Mamangu alisumbuka sana miaka mingi na ugonjwa, akienda hospitali ambaye pressure, sukari, lakini alipokanyaga hii Jerusalem mwaka huu amepona.
Pigia Yesu makofi.
Amenituma nije nimtolee ushuhuda. Hayo machache, Mungu awabariki.
Ah, ubarikiwa sana. Ushuhuda mzuri, Mungu akubariki. Ndio.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ndio.
Mimi niko na ushuhuda na pia niko na wageni wamenitembelea, ukitaka kusema hebu watoke hapa, wale watoto wangu wali kujeni nyote, kina Aaron wako wapi? Aaron Moses.
Na huyo alikuwa anacheza kweli.
Aaron wako wapi?
Aaron.
Chalo, Aaron wangu wako wapi?
Aaron si huyu hapa.
Where is he? Ah, no, huyu ni Tina.
Oh.
Aaron na Musa.
Haya. Ukiendelea watoto wakija.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hawa ni watoto wangu. Huyu ni mdogo wake yule Mesha alikuwa hapa, yule kijana kule nyuma. Na yule kijana naye anafuata yule msichana alikuwa hapa Esther. Alafu kuna huyo Musa last born. Pastor, mimi nimekaa miaka, hawa watoto natamani niishi nao lakini sioni way. Shida, mambo mengi na hata hivi yananikimbiza. Kuna mvuto. Haleluya.
Amen.
Pia nashukuru ndugu yangu ananisaidia kwa sababu aliwapa tikiti mwenyewe, akawapa sima mwenyewe, akaniambia wakakule waje watembee huko kwa mama yao.
Oh.
Nashukuru Mungu kwa sababu
Si ni vizuri sana kutembelewa na watoto jamani.
nashukuru sana.
Si unajua mzazi huwa anapenda mtoto wake, kitovu chake. Amen. Sasa hivi nimetoka kuongea, mzazi anapenda watoto.
Amen.
Amen.
Huyu ndiye alifunga kizazi changu.
Na mbona na huyu?
Huyu ni mtoto wa ndugu, huyo ndugu yangu anakaa na watoto wangu.
Oh.
Huyu na huyu ni wa mtoto wao.
Una watoto wangapi?
Mimi Mungu alinibariki na watoto 6.
Ah, kazi njema.
Na wajukuu wawili.
Wangapi wanasema endelee?
Na wajukuu wawili sitaki.
Bwana Yesu, jina ni Cynthia kutoka Magodi. Nashiriki katika kanisa la Joseph.
Magodi. Karibu sana.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Yangu ni hayo.
Na huyu.
Pia ni mwalimu wa Sunday.
Amen.
Na hakuongea.
Amen. Haya.
Bwana
Amina.
Kwa majina naitwa Christine Maliti kutoka Magodi, nakuja kushiriki na nyinyi hapa.
Amina. Huyu ni wetu. Haya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu ni Moses Msembi, barikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Aaron Maliti kutoka Magodi.
Wewe, Bwana Yesu asifiwe. Pigia watoto wetu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ile wiki iliyopita, wacha hii ya harambee, nilikuwa na safari. Nikaenda nyumbani, nilifanya kumjulisha mtumishi nikiwa kwa njia na akaniombea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa tu na jambo langu na bebia. Mimi mwenyewe nilitoa tu nadhiri, ni kama nadhiri tu moyoni mwangu nikasema nataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipoenda akaniambia haizuiliki, njoo mwanangu. Sasa tukala vizuri, tunacheka maneno mazuri, lakini sasa hiyo juzi nikasikia mengine nayo ameingia. Nikawa sasa natatanika, hii what is this? Nikanyamaza tu, ikaendelea na kikao kikakaa, kikawa vile ilikuwa, ingawa watu wa nyumbani kwao huko nyumbani walikuwa wataki, lakini wao huyo huyo bebi akatoka akaondoka akaenda tu kuchukua mzee mwingine waende kwa hicho kikao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa mimi nilikuwa roho yangu iko mara mbili tatu. Nasema nitoke nieleze, nikasema maandiko nasema ukimwonea Yesu haya naye atakuonea mbinguni. Hata nikificha Mungu naye ataficha. Nikasema acha nitoke niongee ili Mungu achukulie usukani. Bwana Yesu asifiwe sana. So pastor, hiyo jambo naomba tu, unajua Mungu anakuonyesha.
Amina. Hiyo nitakuombea.
Sababu hiyo ni mboma. Mimi niliolewa nikiwa under 18, 16 years.
Ulituelezea.
Na watoto wangu ni hao hao, sijapata watoto wa nje.
Nitakuombea.
Sasa mimi naomba Mungu hiyo kitu ikatike. Na ile mambo yangu, sababu nilipigia baba akaniambia mimi mambo yangu na wewe yako. Njoo.
Sasa mama, si ulipata kibali kwa boma?
Njoo, njoo umalize mambo yangu. Na hayo ya bwana wangu anataka sijui muende kwa chifu, mimi sihataki, mtamaliza nyinyi wawili, si mboma ya baba yako wala si mboma yangu, lakini nyinyi wawili mtamaliza huko.
Sawa.
Sasa mimi nikasema acha tu nikuje niangalie, na siwezi kusema mzee huyo jirani alienda ni mbaya, sababu mtumwa auawi. Yeye alifanya kuitwa, na Wakamba wanasema jirani ushona ikiwa inanuka, sababu ukiitwa na jirani lazima uende ukashuhudia na kuitia nini. Haleluya. Kwa hivyo hapo pastor, kuna kitu kinacheza, yaani sijui ni pepo, sijui ni nini, kuna
Hapo ni maombi tu mama, nitakuombea na Mungu atakuwa mwaminifu.
walikuwa wamepangilia mwezi wa 5, juzi nikapigiwa simu na ndugu yangu, wakawa wamepangilia, wakapangilia mwezi wa 8, sijui ni mambo gani.
Nimesema nitakuombea hata kama ni mwezi wa leo. Haya, ninakuombea hiyo.
Sasa amen.
Hiyo nitakuombea.
Mambo yangu ni nyumba yangu tuisimame.
Si nimesema ninaomba hiyo mama.
Amen. Na wokovu uonekane. Utangulie kwa hiyo mboma. Sababu hiyo mboma ikitangulia wokovu, sioni jambo lingine la kushinda.
Sawa.
Barikiwa.
Peana mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu wapendwa kwa jina la Yesu.
Tumesalimika.
Mimi nami ni mmoja wapo kumshukuru huyu Mungu, niko na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimemwona Mungu akiwa karibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nadhani Jumapili hii ya leo ni Jumapili yangu ya pili. Ilikuwa nikija siku ile ibada za katikati ya wiki siku mbili, nilikuwa na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa maombi ya hapa, nimemuona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa nimeenda training kule Nairobi. Sasa wenzangu walikuwa wameitwa, mimi nilikuwa bado sijaitwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru Mungu kwa maombi ya hapa. Nikapigiwa simu, nikaambiwa njoo Nairobi ufanye medical ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa hivi nasubiri simu, nikipigiwa simu basi nasafiri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa. Nenda kabisa mwanangu. Nenda ukapate mahali pazuri, ukae na amani.
Amen. Amina.
Amen.
Alafu nilikuwa nasema hivi. Mimi nilikuwa na ndoa yangu. Alafu huyo mzee wangu akaanza tu tabia ambazo nilikuwa sizielewi. Bwana Yesu, tabia mbaya.
Tabia mbaya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbaya mbaya ni ipi?
Na pesa zake. Anamtumia pesa.
Wewe si alikuwa na pesa ukaacha.
Mimi ambaye sina pesa akaniacha.
Na sasa hivi mwenyewe bado anaendelea naye. Sasa mimi nataka nikisafiri kienda kule mwanamke asimuoe wale watoto, abaki naye mwenyewe awalee mwenyewe. Yule mwanamke asimuoe. Naomba tu hivyo.
Haya. Imani yako Mungu ikafanye kazi. Ehe.
Asifiwe.
Baki hapa.
Nami kwa majina yangu naitwa Patience. Namshukuru Mungu maana nimeona mkono wake. Wakati ule nilikuwa nimetoka hapa wiki 4 siko hapa.
Ulikuwa wapi? Arabuni?
Nilikuwa nyumbani.
Ah. Ehe.
Sasa nilipokuwa nyumbani, nikawa nyumbani. Lakini sasa kuna wakati mwingine nikiwa hapo nyumbani tu tulitoka, tumetoka na gari hati tunatoka hivyo. Hiyo ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 3. Sasa tulipofika huko hapo Mikunazini tukapata ajali. Lakini sasa mimi sikuumia, hata bwanangu mwenyewe hakuumia, lakini wale wengine tuligongana nao ndio waliumia, wakapelekwa hospitalini. Nami nikamshukuru Mungu sana, maana amenilinda wakati huo. Ilikuwa ni accident mbaya, lakini Mungu akanilinda. Nikashukuru maombi ya hapa yalisimama.
Amen.
Hata pastor wangu vile ananiombea pia yakasimama hayo maombi, ndiposa hata sikuumia.
Pigia Yesu makofi. Endelea mama kumalizia.
Sasa nilipokaa huko nikakaa, wakati nikiwa nyumbani hapo nilipopata accident hiyo, nilisema Mungu wangu nisaidie. Na kweli Mungu akanisaidia.
Amen.
Lakini roho sasa ikaanza kuniambia, nikasema hii ni adhabu ya Mungu amenipa. Maana kwa nini sasa nimetoka kanisani na vile nilikuwa namtumikia, sasa niko nyumbani simtumikii. Nikaona tu hiyo ni adhabu ya Mungu amenipa. Sasa ndio hata nikarudi hapa. Sasa hivi nimerudi, niko hapa.
Piga Yesu makofi.
Alafu kuna roho nyingine ilikuwa inanisumbua pia. Kuna roho ilikuwa inanisumbua. Yaani nikiwa hapa kanisani, neno ninasikia kabisa hilo neno linaenda. Sasa kule sijui ni kuamini, kutoamini, sijui nini. Sasa ninakaa hilo neno linakaa. Sasa roho inaniambia, nikajihoji mwenyewe, nikaona hivyo si vizuri, huo si mwenendo mzuri Mungu anataka. Nikaona hata nikaomba Mungu wakati ninakuja hapa, nikaomba Mungu nikamwambia, nikifika huko mimi nataka uponyaji wa roho pia wa mwilini.
Amen.
Maana Mungu amesema tukifuata njia zake ndio atatuhudumia, tukiomba lolote Mungu atatutendea.
Amen.
Nami niko hapa, kuna jambo linaninia, maana nikianza nikifanya chochote siwezi kufanikiwa.
Ili
Nikianza chochote kile nimeanza siwezi kufanikiwa.
inasambaratisha roho ya kusambaratisha mambo yako. Amen. Nakuombea.
Sasa mimi nimekuja hapa, nimekuja kwa Mungu. Nataka nione, nataka kuona, maana niko kipofu. Mimi nataka kuona.
Amen.
Nataka kunione matendo ya Mungu. Maana ninaona, ninasikia matendo ya Mungu, Mungu watu wanatendewa, wanatendewa, wanatendewa. Lakini mimi sitendewi.
Amen. Unataka
Nataka na mimi nitendewe na nifuate njia za Mungu, niende na Mungu.
Amina. Haya, sawa. Mungu usitoke, nikuombee utendewe.
Bwana asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Wanja ama Faith Wanja. Mimi naishi tu hapa Mombasa. Nimekuja hapa kwa ajili ya dada yangu. Dada yangu amesumbua sana wakati mwingi sana. Nafikiri Jumapili nilikuwa hapa. Yule mtoto pale akawa wasumbua sana. Sasa mimi nilikuwa nimemleta aombewe. Walikuwa wasichana wawili lakini mwenzake alipona.
Huyu alikuwa ameanguka.
Yeah.
Unataka aombewe vipi tena?
Yule, yani nilikuwa nimemleta tu aombewe.
Si unaona ameanguka na mapepo? Na si Mungu amemshughulikia? Ama unataka aombewe vipi?
Nashukuru.
Sababu Mungu amemtangulia tayari.
Amemtangulia tayari. Amesumbua siku nyingi, shule pia akaenda shida kwa sababu ya mashetani.
Ni hayo maroho. Haya, peana mic hapo. Haya, tuende kwa haraka haraka, time zimeenda. Mimi naona wengine wakiinuka, wengine wanainuka bado.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mimi hapa ni mama yake Rukia. Namshukuru Mungu nao ni Tembea.
Amina.
Ni mzima na watoto wangu, hata kama ninaumwa lakini ninatembea.
Amen.
Kumaanisha niko mzima.
Amina.
Lakini nimesimama mbele yenu. Naomba msamaha kwa hekalo la Mungu. Unajua mahali kwenye kuna wokovu ni jambo zito. Wokovu si jambo rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni jambo gumu.
Msamaha wako ni wa nini?
Bado naendelea baba.
Kwa sababu ya wakati ndio tunataka.
Unajua kutaka kusimama na wokovu si eti ni Mkristo, ni Mkristo. Kuna vitu special ambavyo vinakufanya wewe usimame na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwa mfano kama mimi niko kwa ndoa, kama nyinyi mko wawili lakini kuna mmoja imani yake ni dogo. Ni lazima wewe umesimama lakini utarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kuna vitu nimekosea. Kwa sababu kwanza ile mahubiri ya asubuhi imeniunguza sana. Nataka kutoka.
Wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mungu asifiwe.
Na hiyo maneno sikufanya kwa eti napenda. Ninafanya kwa sababu nimechoka. Yaani nimechoka, shida haziishi.
Sasa hebu nikuulize. Unaona watu wanacheka. Ulikuwa unafanya nini?
Ni mambo tu ya nyumbani.
Unatuambia. Wewe, Mama Rukia bana. Nataka utuambie. Wacha tunishuke.
Ndoa. Ukikaa kwa nyumba yako, wale watu wanajua mama Kerukia ana mume, wa Kerukia amuolewa. Lakini kwa ndoa huwa kuna mambo mengi. Na because usimame ni wewe na ule shetani, kama nyinyi mko wawili mnatakana msimame nyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Msimame nyote.
Sasa ngoja, kuna mahali umesema mimi nafanya.
Kuna njia zingine nimekosea. Mimi mwenyewe najua nimekosea. Na nikasema
Njia gani Mama Rukia?
Nataka kumrudia Mungu tena upya. Kwa sababu
Na kuna mahali ulienda.
Wewe. Afadhali yeye kuliko wewe. Pigia Yesu makofi maana amesema kweli.
Nikaenda nimevumilia shida mpaka imenichokesha. Kwa mtoto wa Mungu, ninalelewa kwa Yesu. Hukumu zikanijaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nimefanyia nini? Nimekosea. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda kutubu. Maana unaambiwa ukikosa jambo uende ukatubu.
Asante Yesu. Haleluya. Ili aweze waongo ni wengi lakini wakweli ni kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesimama mbele yenu, mimi nataka kurudi upya tena.
Maanake tayari
Kwa sababu hapana.
hata uonyeshi mama.
Na nikiombewa nataka niombewe na mwanangu Rukia na dada yake yule mkubwa.
Uonyeshi.
Turudie njia za Mungu.
Yes. Ni sawa.
Zile takataka zitoke. Kwa sababu hata wiki nzima, wiki mbili sifanyi kazi kwa hoteli yangu, ninauza tu matomato na bidhaa zingine.
Haya.
Kifua kinanisumbua, siwezi.
Kwa sababu ya vile ulifanya.
Lakini nikasema hata huu ugonjwa inaweza kuwa haukutoka, ni yale matendo nilitengeneza. Nilitubu Mungu.
Kabisa.
Sasa naenda kutubu mbele zako.
Umesema. Sema kabisa.
Nirudishe uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa. Sawa. Sawa.
Barikiwe kwa hayo.
Sawa sana. Fadhali mtu anasema uzi wake.
Bwana asifiwe. Natoa ushuhuda hapa, niletwa Jumapili hiyo ya ndani iliyopita, nilikuwa niko mjamzito, nilipelewa na Bwana, kaletwa na mama yake, mama Mejumaa, ajaombewa na baba na akasema utabarikiwa mpaka ile siku wajua mwenyewe utazaa, haitafika, utazaa kwa neema ya Mungu.
Amina.
Na mimi nilipotoka hapa na hiyo Jumapili ilikuwa ni mwezi wa 7, mwenyewe najua nitazaa mwezi wa 10. Hiyo Jumapili saa 3 usiku nikazaa.
Haleluya.
Nilipozaa mimi nikaenda kwa Mwaima hospitali, nilizalia pale nyumbani ndio nikapelekwa kwa neema ya Mungu.
Yes. Ndio.
Niliporudi pale, yule mzee mwenye nyumba
Kumbe ilikuwa yuko na roho mbaya. Kataka kukata huu mtoto wangu. Lakini palipo na Mungu nilitumia damu ya Yesu, ilikuwa mtoto wangu alifura tumbo mpaka limepita kifua. Nikatumia damu ya Yesu.
Amen.
Vidudu ambao sivijui. Katoka kule kaja kwa baba. Kaja mwelezea baba. Akanipatia tena damu ya Yesu.
Amen.
Nilipofika pale nyumbani, yule mzee mwenye nyumba akanifukuza. Akaniambia nimeenda pale kwake kimgongo mgongo. Kwa hivyo nitoke.
Sababu umemaliza vitu zake zote.
Kabisa.
Ah, pigia Yesu makofi. Haleluya.
Ni wengi sana.
Sina pesa za kwenda nyumba nyingine, lakini nitabarikiwa.
Ushabarikiwa.
Nitapata nyumba.
Amina.
Katoka na mtoto wangu mpaka saa hii sipo pale kwa mzee. Na akasema ukienda huko utaandikiwa vibaya kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia Yesu ni baba, atanibariki kwa neema.
Yes. Amen. Amen.
Hayo nakubariki.
Amina, amina, amina mwanangu. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Adija.
Dija.
Nilikuja wiki iliyopita hiyo, nilikuja kuombewa kuhusu ndoa yangu. Saa hii nashukuru Mungu, tena namshukuru sana kwa kuwa Mungu ametenda.
Hallelujah. Amen.
Ukweli tangu nije hapa niombewe, hata uzito niliokuwa nao mwilini siusikii.
Amen.
Naona niko na nguvu.
Amina.
Hata kazi zangu pia nafanya vizuri.
Amina.
Na huyo bwana pia amerudi vizuri.
Wewe wacha wivu wewe.
Sasa pasta, kilichobakia hapa ni ndoto.
Gani?
Ndoto saa nyingine naota huyo mama yake ananijia. Anasema manake ukikaa na mama vya saa nyingine makosano, hata kama huna makosa utaonekana una makosa.
Ni kweli mama vya wengine ni wabaya, ni wachawi.
Kwa hiyo pasta, namshukuru Mungu sana.
Sawa, nitazidi kukuombea mwanangu.
Tena naomba na shida.
Amina.
Manake hata naona pia njia nyingine zimeanza kufunguka.
Amina. Yesu akubariki sana na akufungue sana na akukumbuke sana.
Niende naye.
Haya, unaenda mwanangu tena vizuri sana, unafanya kubebwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Damaris Mweni. Nafanya kazi pale Maskrevu. Sasa siku moja nilienda pale nikamwambia yule bosi wetu anikopeshe 2,000.
Pesa nini wewe nawe unataka kukopa?
Nipeleke shule, watoto walikuwa wanataka kufukuzwa na sina pesa.
Oh.
Sasa nilipoenda pale akaniambia kuja jioni. Nikaenda nyumbani kufanya mambo yangu, alafu nikarudi tena. Nikaenda nikamwambia nipe pesa.
Sasa wewe unafaa kuomba nipe pesa na
Si nilikuwa nimemwambia. Akaniambia sikupatie 2,000 lakini nitakukopesha 1,500. Akanipa. Sasa aliponipa mimi nikarudi tena nyumbani. Mwanamume mwingine akaenda hapo akakopa pesa. Akanyimwa.
Ai jamani, kuna shida zingine. Haya tu, haya twende. Akanyimwa.
Akanyimwa pesa. Sasa kesho yake nikienda pale kazi akaenda akaniita. Akaniambia yule SK kuna watu wengine na hapa kuna tofauti ya watu. Nikamuuliza kwa nini?